Wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, kama kawaida yetu sisi ni kukuletea wewe vipindi mbalimbali, kukuletea video mbalimbali na mafunzo mbalimbali ili upate kuelimika, kwa sababu watu wengi sana wanaelimika siku hizi kupitia mitandao. Kwa mtandao ukiutumia vizuri, basi utapata kuelimika, lakini mtandao ukiutumia vibaya, hutaweza kuelimika mpaka unakufa. Sasa leo nimekuja tena mara nyingine, nafikiri mara kwa mara na napenda kuja kwa kijana wetu Mohamed kwa sababu vitu vingi sana ambao anavitoa ni vya kweli na vipo katika jamii. Sasa nimekuja tena leo kwa ajili ya kumtembelea na kumuuliza maswali ili wewe mtazamaji upate faida kubwa sana. Weka comment yako chini hapo, weka like yako, lakini pia share link hii kwa watu wengine. Sasa tumsikilize leo ni madini gani ambao atakayotupa leo. Kijana, mambo vipi?
Mambo poa, habari?
Safi, tangia jana.
Nashukuru Mungu mzima.
Mzima upo?
Nipo.
Unaonekana
Ah, mambo tu amenizonga.
au hela hizo mzee?
Ah, sio hela, ishtighali tu katika kuzitafuta hizo hela yenyewe.
Au vipi?
Ndio.
Naona ng'ara siku hizi.
Ah, kawaida tu, ni mambo mengi hapa mjini. Mjini kuna siri nyingi.
Mm?
Naam, kuna siri nyingi mjini hapa. Kwa hiyo acha tu tuendeleze kung'ara.
Au umejiunga na chama mwenzetu?
Ah, sisubutu, sijajiunga. Ni mambo haya ya madogo madogo tu, nimerizika nayo basi.
Okay, sasa kuna watu wengi sana ambao wapo kwenye mahusiano. Mtu anakaa katika mahusiano na mwanamke sawa, mpaka anakuja kumuoa. Kuna wengine wanakaa na mahusiano mwanamke na mwanamume, lakini baadaye wanakuja kuachana, wala hawaoani. Sasa sijui wewe uliwahi kupitia katika mahusiano yapi katika ya mawili?
Ah, mahusiano yako tofauti kwamba kama ulivyoeleza, kuna mahusiano yale ambayo unakaa na mtu lakini unakuwa na lengo la kumuoa, lakini baadaye hapo katikati panatoka tafrani fulani unaachana naye. Lakini pia kuna mahusiano yale ambayo unakuwa na mtu moja kwa moja mpaka kuja kumuoa. Haya ndio mahusiano ambayo kwamba nimepitia mimi. Lakini pia katika swala la ndoa ni swala ambalo ni kadari. Maana yake kwamba tunasema ni kudra, sio kadari, ni kudra ambayo kwamba yani unaweza ukapitia wanawake 10 mfano, yani maana yake ukapendana na watu 10 na mwanamke pia naye anaweza akapitia yani akapendwa na wanaume 10, lakini Mwenyezi Mungu kumbe kuna mtu aliyekupangia yani wewe tayari huyo ndio mume wako. Hawa watano wote wependana nao, lakini hutofikia lengo la kukuoa au ya kumuoa. Lakini kuna mwingine ambaye kwamba Mungu ndo kakupangia na lazima ukamuoe huyo.
Sasa wewe ulipitia yepi katika ya mawili?
Mimi nilipopenda moja kwa moja nilisema nikimuona mtu ambaye kwamba tayari anaeleweka, anajielewa, tayari kapitia changamoto za maisha, anafahamu maskini, basi moja kwa moja nikimuona nachukua, na nilipomuona nimechukua.
Au vipi? Unataka kuremba?
Ah, mimi sikutaka kuremba.
Kuna baadhi ya watu sasa, hasa sisi vijana ambao hatujawahi kuoa, ndio mara ya mwanzo tunataka tuoe, kwa sababu kuna mtu ambaye alishawahi kuoa akaacha au kashaoa lakini mke wake kafariki, ina maana ameshapita katika ndoa. Na kuna vijana ambao hawajawahi kuoa ndio wanataka waingie katika ndoa sasa hivi, lakini dhana zetu sisi vijana ambao hatujawahi kuoa na tunataka tuingie katika ndoa kwamba ukioa mwanamke mjane, ikiwa wewe ndio kwanza mara kwa kwanza kuoa, kwenye jamii na kuchukulia vingine, unazungumziaje?
Ah, ni kweli, yani ukioa mwanamke mjane inakuwa jamii na kuchukulia, hususan ile ndoa ya kwanza, jamii na kuchukulia kama umeharibu fulani hivi. Na hii huja kwa upande mfano wa wazee, hata ndugu, tunaelewana, hata majirani. Lakini ndoa ni uamuzi, kwa sababu mtu ukifikia hadi mpaka ule mwanamke akimuoa huwa kashamwangalia na kashampima tayari na kashamchunguza. Kwa hivyo wale ambao kwamba wao wanaongea inakuwa hawafahamu tayari kwa nini yule mwanamke umemuoa au yule mwanamke tayari mna makubaliano gani. Lakini katika ndoa hatuangalii kwamba umeoa mjane au umeoa mwari. Katika ndoa tunaangalia utulivu, kwa sababu kuna watu wengi wameoa wari, lakini watoto wadogo tunawaona humo barabarani ni wajane, na wale watu wanaokuwa wameoa wajane na maisha wanayafahamu tayari mpaka leo wanaendeleza na ndoa zao na hazijavunjika. Kwa hiyo mitazamo hii ipo katika jamii tayari ambayo kwamba imo katika vichwa vya watu. Lakini tukirudi katika kiimani, hata mtume wetu alianza kuwa na mjane. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuwa na mjane ambaye ni Bi Khadija. Yeye alikuwa na miaka 40, yeye alikuwa na 25. Naamini mtu wa miaka 40 na mtu aliye na miaka 25 anamzaa tayari. Kwa hivyo zile inakuwa ni zana ambazo kwamba zinakuwa katika vichwa, zinakuwa katika Vichwa inakuwa zinajengeka vibaya tu. Lakini kwa sasa tulipofika, na dini haijatoa aya za ujane, yani aya zipo za kuoa mjane na aya za kuoa wari zipo, na hadithi hivyo hivyo zipo za kuoa mjane na kuoa mwari. Kwa hivyo mtu atachagua yeye ni chaguo lake vipi, lakini kwa upande wa mtu kuogopa kuoa mtu aliyekushaolewa, tunaelewana eh? Basi yule ni woga, kwa sababu mtu hasa mimi ninavyoamini, mtu anayejua mapenzi na anayejiamini huwa haogopi mwanamke aliolewa.
Kwa vijana tuache woga.
Vijana tuache woga. Ukishakuwa kweli wewe ni mtaalamu wa mapenzi, yani wewe ni mjuzi hasa katika mapenzi na unafahamu hasa mapenzi na unajiamini, basi huogopi kuoa mjane.
Lakini ili swala sometime wazee ndio wanaleta tafrani. Sasa sijui vipi.
Kweli wazee muda mwingine wanaleta fulani, wanaona kwamba mtoto wetu ndoa ya kwanza, tunaelewana, lakini kwa nini ndoa ya kwanza awe hivi? Kweli wanaleta tafrani wazee, lakini kwa muda mwingine tena ndo mapenzi yana nguvu, tena unakuwa unajimaliza.
Kwa sababu mimi naye rafiki yangu ni kijana mwenzangu, yeye hajawahi kuoa, sawa. Alimpenda mwanamke mjane na akataka kumuoa na ameshaenda kusema kwao, bana baba mama, mimi nataka nioe, sawa. Lakini mwanamke wazee wakamuuliza, unamuoa mwanamke yupi? Namuoa mwanamke fulani. Na wale wazee wanamjua kama wale fulani ni mjane, sawa. Wazee kilichofuatika walichokifanya, wakamwambia mtoto wao kwamba usioe mwanamke mjane, oa mwanamke ambaye mwari kama wewe ambaye ulivyokuwa hujawahi kuoa. Sasa nafikiri hili pia swala wazee baadhi yao, sio wote, nao pia wanalitilia mkazo kwamba mtoto wao wasioe mwanamke ambaye ni mjane, lakini kuna baadhi ya familia wanaoa mwanamke ambaye ni mjane. Sasa sijui wewe unalichukuliaje?
Swala ni mtazamo, kwa sababu dini haijakataza kuoa mjane wala kuoa mwari. Aya zote za aya za wajane zipo na hadithi za kuoa wajane na wari pia zipo. Lakini katika mazingira ya sasa, je, huyo mwanamke ambaye kwamba utafikiria we ni mwari, je, utampata kwenye mazingira gani na utamjua vipi? Kwa sababu jamii, unajua, unaweza ukachukulia jamii kama mwanamke fulani kwa vile ninavyomuona mashungi maglavu katulia, watu washayakuta, yani watu yani yashawakuta, tunaelewana, yani kutaka kwamba mimi nataka huyo mwanamke mwari hivi na nini mtaani ni vimbe, lakini kumbe yaliyokutikana huko ni makubwa zaidi kuliko yani hivyo ilivyokuwa wewe kwamba mzazi wako anakukataza kuwa mjane, yani yalikokulikana huko yani ni makubwa zaidi, tena hawezi kusemeka katika media. Tunaelewana eh? Kwa sababu vile ulivyotarajia tayari umetoa mahari, hakuna shida, ni kawaida na ni sheria, lakini mambo yaliyokutikana huko basi ni mitihani sana. Ni kuna mtu ex ambaye kwamba tayari alioa mwari, watu wawili wako wana majina kama ya kwangu. Alioa huyo mwanamke, baada ya kuoa jamaa tayari alitoka sehemu X akaenda, yani yule mwanamke alimtumia pesa tayari bwana wake wa zamani, kwa sababu wanawake ambao kwa ni wari wengi na kwa akili zao kidogo hazijachanua, tunaelewana. Na ndio maana watu wengi wanataka kuwa sasa hivi mjini wanajimaliza, wanaoa yani wanaoa wanawake ambao kwamba ni wajane, kwa sababu tayari akili zishatulia, ni vigumu kidogo kumdanganya kwa sababu kashapitia maisha na mambo mengi. Kwa hiyo baada ya yule mwanamke yule jamaa akaambiwa mimi sikutaki, mimi sikutaki, naona kama matani. Jamaa mwanamke akamtumia pesa bwana wake wa zamani, tunaelewana. Jamaa anaenda na shughuli zake, siku akaja akamkuta ndani tayari jamaa sasa yuko juu hasa anafanya hicho kitendo ambacho kwamba si kitendo ambacho kwamba ni halali. Na mwingine hivyo hivyo ana jina kama la kwangu, tunaelewana hivyo hivyo tena, hao ni Waarabu kabisa, sio kama labda nazungumza sema ni Waswahili. Mimi sikutaki wewe na mchumba wangu, mama kanilazimisha tu, anakuja kumkutia hivyo hivyo. Kwa hiyo mazingira hayo yapo, lakini muda mwingine heri watu wanapeleka huko kwenye wajane, halafu wanatulia nafsi zao kuliko kuja kuchukua hawa wale ambao kwamba ni madungushi yanayokukuta na hao yaliyowakuta wanaotuhadisia, basi ni zaidi ya hivyo kwa mjane ukatulia nafsi yako kuliko kwenda kuchukua mtu ambaye kwamba akakuvuruga kichwa.
Inakuwa mtihani.
Mtihani.
Basi sasa mimi nafikiri nimekuelewa sana, watazamaji kule nao pia wamekuelewa sana. Nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru hata mimi.
Wapenzi watazamaji, kama kawaida yetu sisi ni kukuletea vipindi na kukuletea video kali kali ambazo zinahusu na masala mazima ya jamii na masala mazima ya kazi. Cha msingi tu ili upate mambo matamu kama haya, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele, kwa sababu kuna mengi yanakuja na kuna mazuri na matamu yanakuja. Lakini pia weka comment yako chini hapo kwamba ni kitu gani ambacho unataka tuulize watu mitaani ili na wewe upate faida.
Weka comment yako chini, lakini pia like video hii, lakini pia share kwa watu wengine ili nao wapate faida kubwa kama hizi. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja next time.